Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari nyingine, habari njema kabisa. Hii ni kutokana na waraka ambao umetumwa na viongozi wa dini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Waraka huu umeandaliwa baada ya viongozi wa chama pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kukamatwa huko mkoani Mbeya. Viongozi wa dini walikaa na kulizungumzia kwa kina swala hili na kuona huenda kuna tatizo ambalo limejitokeza na mbele inawezekana kukawa na madhara ambayo yanaweza yakajitokeza, na ndio maana wakaamua kumwandikia waraka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba usubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media ili habari njema kama hizi zinazokuwa zinakuja ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naomba nikuache na huu waraka uweze kusikia mambo ambayo yalizungumziwa na viongozi wa dini kama ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waraka wa kichungaji Pastoral Letter kwa Rais Samia baada ya jeshi la polisi kuwapiga na kuwaumiza wapinzani Mbeya. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakusalimu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye kwa neema, kudra, rehema na hekima zake zisizochunguzika na kuhojiwa na mamlaka yeyote ile alikuandaa na kukuketisha katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo, hata pale ambapo hekima za watu walio na hekima za dunia hii walipotaka kuhujumu nafasi yako ya wewe kuwa rais, pia hawakufanikiwa kwa sababu saa yako ilitimu. Tunarejea haya kutoka katika kauli za Jenerali mstaafu Venance Mabeyo ambaye alitumika na Mungu kulitimiza kusudi lake kwa ajili yako na kwa ajili ya Watanzania. Ni katika mazingira haya na kwa unyenyekevu, sisi Askofu Mwamakula, tulio askofu wadogo miongoni mwa maaskofu walio wadogo katika utumishi huu usiotamanika na ambao Mungu alitukirimia sisi, tunakuandikia leo kwa ajili ya kukutia moyo, kukuangaliza na kutahadharisha mbeleni. Ni kwa ajili hiyo na kwa ajili ya majira kama haya sisi tulizaliwa na kupewa daraja la uaskofu ili tulitimize kusudi la Mungu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zama hizi zinazobatilika. Mheshimiwa Rais, kuanzia siku ya Jumapili 11 Agosti 2024, Watanzania na pia dunia walitega masikio yao katika jiji la Mbeya baada ya jeshi la polisi Tanzania likiongozwa na kamishna wa operesheni na mafunzo CP Juma Haji Awadh kuwazingira viongozi wa Chadema waliokuwa wakifanya kikao katika ofisi ya kanda ya Nyasa chini ya makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi askofu tulifuatilia tukio hilo na pia kupewa taarifa. Tulifuatilia pia kujulishwa yaliyokuwa yakiendelea katika barabara kadhaa ambako vijana wa Chadema wakiwa ndani ya makosta walizuiwa na jeshi la polisi wasifike Mbeya. Uelewa wetu umejengwa katika vyanzo kadhaa kama ifuatavyo. 1. Vijana waliokuwa wamezuiwa njiani katika barabara mbalimbali. 2. Vijana waliokuwa katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, Mbeya. 3. Mazungumzo yetu na Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa katika ofisi hizo wakiwa wamezingirwa na polisi. 4. Taarifa za viongozi kadhaa wa Chadema na wafuasi wao ambao walikamatwa na kupigwa na kulazwa mahabusu katika vituo kadhaa vya polisi. 5. Mazungumzo yetu na Mheshimiwa Lissu yaliyodumu kwa saa 3 nyumbani kwake tarehe 13 Agosti 2024 tulipokwenda kumjulia hali. 5. Video kadhaa zilizorekodiwa na kurushwa mitandaoni kuhusu tukio hilo na pia taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari kutoka ndani na nje ya nchi. Kupitia uelewa huo, sisi tunapata mamlaka ya kuandika yafuatayo. 1. Kulikuwa na maelekezo maalum ya kuzuia mkutano wa Chadema. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakuzingatia matakwa ya katiba ya nchi yetu. 2. Viongozi wa jeshi la polisi katika mikoa na wilaya husika hawakuelekezwa ipasavyo na hawakuelewa dhana ya uzuiaji wa mkutano huo sambamba na ukamataji huo. Wengi wao walibakia kama maroboti wakisubiri maelekezo kutoka juu na hivyo pia kujikuta katika wakati mgumu katika kutekeleza amri hizo haramu. 3. Kulikuwa na udhalilishaji uliokithiri dhidi ya viongozi wa Chadema. Walipigwa, walitwezwa na hata kufedheheshwa bila sababu ya msingi. 4. Udhalilishaji na utwezaji dhidi ya viongozi wa Chadema pamoja na wafuasi wao uligusa na kuvunja haki za msingi zinazolindwa kikatiba.
5. Baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi ambao walitaka kufuata sheria, kanuni na taratibu za ukamataji walifokewa na kulazimisha wapige watu bila sababu. 6. Baadhi ya viongozi pamoja na wafuasi wa Chadema waliokamatwa na kupigwa wanadai kuporwa mali zao na polisi. Mali hizo ni simu, pesa na saa. 7. Baadhi yao wameripotiwa kuwa katika hali mbaya hospitalini, akiwemo pia mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi au Sugu. Mheshimiwa Rais, mambo hayo yanatisha na pia yanahuzunisha. Kama sisi viongozi wa dini tutafumbia macho mambo ya aina hiyo, basi tutakuwa tumeukimbia wajibu wetu kwako na kwa jamii nzima ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, wapo watu bila hata ya aibu wanataka kumhusisha Daktari Tulia katika hilo kwa sababu ni mshindani wa Sugu katika jimbo la Mbeya mjini. Kumhusisha Daktari Tulia katika hili ni fedheha na uhaini. Daktari Tulia hana mamlaka ya kikatiba na kiitifaki kuamrisha jeshi la polisi katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo sisi askofu, na kwa kuwa tunasimamia haki, tunataka watu wa Mbeya wamuondoe Daktari Tulia katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa, sisi askofu tuna maoni kuwa amri hiyo ilitoka juu kabisa kwa watu ambao walitoa mamlaka kutoka kwa rais, na kwa uhakika tunaamini kuwa rais alikuwa na uelewa juu ya amri hiyo, kwa sababu amri nzito kama ile isingeweza kutolewa bila ya ofisi ya rais kujua. Tafakuri yetu imetuongoza tufikiri mambo yafuatayo. 1. Watu ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu zao binafsi walitafsiri vibaya au kupotosha taarifa za kiintelijensia na hivyo kuchangia kutolewa kwa amri hiyo. 2. Watu ndani ya idara ya usalama wa taifa walipotosha ama walitafsiri vibaya taarifa za kiintelijensia na hivyo kumfanya mtu aliyetoa amri kuchukua hatua ambazo hazikuwa stahiki. 3. Watu ambao kwa makusudi wanataka rais alaumike waliamua kupotosha tafsiri ya taarifa za kiintelijensia kwa makusudi ili kukidhi pia kiu na makusudi yaliyo katika vilindi vya mioyo yao. 4. Watu ambao wanajipendekeza kwa rais nao waliamua kulikuza jambo hili na huenda kwa matarajio kuwa baadaye waonekane katika macho ya rais kuwa wanafanya kazi vizuri. 5. Watu walio na chuki na hofu ya uwepo wa Chadema walisindiketi jambo hili ili kutafuta sababu za kutaka kukifuta chama hicho. 6. Watu ambao walitafuta njia ya kuchota pesa kutoka katika mfuko nyeti walitafuta sababu za kuhalalisha operesheni hiyo ili wapige pesa. Mheshimiwa Rais, bila shaka jambo hili limeichafua serikali yako, limeichafua nchi yetu na limekuchafua wewe. Kwa hiyo sisi Askofu Mwamakula tunashauri na kutoa wito kufanyika mambo yafuatayo. 1. Watu ambao wanakupenda na kukuheshimu wachukue jukumu la kujiondoa katika nyadhifa zao kabla wewe hujachukua hatua ya kuwatoa. Wakifanya hivyo, itaonyesha kuwa wamejuta na Watanzania watawasamehe na wanaweza pia kuaminiwa baadaye. Watakuwa pia wamefanya jambo la kukuheshimisha zaidi katika jamii. 2. Watu hao wasipochukua hatua hiyo, basi hekima ya rais ifikirie kuwatoa kutoka katika nyadhifa zao. Hili likifanyika litasaidia sana pia watu walioumia kurudisha imani yao kwa rais na serikali yao. 3. Naibu waziri mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais au rais aongee na Watanzania juu ya jambo hilo, kufafanua makosa hayo na kutoa pole kwa walioumia. 4. Rais akutane na viongozi wa dini walio na heshima katika jamii, wanaokubalika kuongea nao kuhusu jambo. Kikao hicho kihudhuriwe na viongozi wa vyama vya siasa hasa Chadema ambao ndio waathirika. 5. Hekima ya rais ione namna ya kuwatunuku au kuwapongeza askari wa jeshi la polisi wale ambao walionyesha matendo ya kiutu wakati wa ukamataji zilipotolewa amri za kupiga watu na kuwaumiza watu. 6. Maafisa wa jeshi la polisi ambao walifanya unyama wakati wa ukamataji wawajibishwe. Mheshimiwa Rais, mapendekezo hayo yanatokana na dhamira ya ndani yetu inayoamini kuwa rais asingeweza kuamuru watu wapigwe na kuumizwa. Ni kwa sababu hiyo kuna watu wameamua kutumia vibaya madaraka yao na kuaminiwa kwao na rais ili kuumiza wenzao na hata kuleta taharuki katika taifa letu. Ni kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi askofu tunamuomba Mungu ili akuepushe na watu ambao watataka kumwaga damu za watu na kuifanya mikono yako ipake damu za watu ambao hawana hatia. Zaburi 101.
Sisi askofu tunakuombea ili kusudi Mungu pia akusaidie kulisoma, kulitafsiri na kulitafakari andiko hili kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Mwanakondoo ameshinda. Tumfuate. Askofu Mkuu Emausi Bandekile Mwamakula, Mkuu wa Kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki na mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Makanisa ya Moravian ya Uamsho Duniani. Dar es Salaam, tarehe 14 Agosti 2024.